Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Mumekuwaje? Mumko namna gani malembote munapokuwa kabisa? Napesi bino mbote, napesi bino matondo mingi. Lelo niza kaka eh? Le 7 5 1990 1900, le 7 5 2005, le 7 5 2005, ni vile kabisa, le 7 5 2005 ni vile kabisa, Kabisa matondo mingi pona bino nyonso bandeko na biso ya Kine, bandeko na biso ya Lubumbashi, topesi bino mbote, pe bandeko na biso ya Ozwele na Katanga kuna nyonso, bino nyonso topesi bino matondo mingi. Tunasema jambo kwenu. Mimi ni wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika siku kama na hii siku ya leo, nikiwapatia habari za usiku ya usiku. Leo hapa mjini Goma tulishinda katika enterrement kabisa, tulishinda katika enterrement ya ndugu mpendwa John ambaye kabisa alitoweka. Alitoweka kabisa, na kutoweka kwake alipigwa masasi. Alipigwa masasi. Ni kijana ambaye kabisa alikuwa umoja kwetu hapa kwenye familia, yaani yeye alikuwa mmoja kabisa, alikuwa akitusogelea, lakini alipigwa masasi. Na hapa tulipopata habari ilileta huzuni kabisa kuona huyu kijana alikuwa anachuruza pesa, yani alikuwa kambist, alafu walimpiga masasi na hapa akatoweka. Na huyu alikuwa mmoja wetu kabisa ambaye alikuwa wa karibu, na tulienda ili kwamba tumtie huko huko, lakini tunamshukuru Mungu sababu tulienda salama na tukarudi salama. Mungu wetu aendelee kupewa sifa. Mapambano inaendelea kabisa kabisa huku ngambo za Walungu, mapambano inaendelea kiasi kikubwa, lakini Foka Mike anaendelea kabisa kuchunga zamu yake vizuri pamoja na Maheshe na Simba wa Nkutu kabisa. Huku naona mambo inaendelea kuwa mazuri sana, mazuri kabisa tena sana. Politiki ya Kongo ni hatari kabisa, lakini tunabachunga tu, tuko na bachunga. 2028 ni karibu. Mtalia, mtasaga meno, mtakosa vya kutuambia 2028. Sijue mtatia wapi mikrofoni zenyu, ama asijue mtatia wapi politiki yenu, sababu najua kabisa kama tutawauliza vya mingi le jour la siku ile. Chishambo aliyekuwa ancien gouverneur hapa mjini Bukavu, sasa iko Cyangugu, ndio kwenye alishakahamia yeye na jamaa yake kwa kukimbia comme exile hapa Cyangugu, Rwanda. Hapa tunajiuliza sasa, wandugu yangu, Bapolitisie ya Kongo biko wapi? Martin Fayulu, Matata Mponyo, Bapolitisie na ba opposant muko wapi? Mekoma bovandi bosala eloko moko te. M23 ebandi kosala misala mingi ya mabe awa na mboka, ebandi kobuma bato lokola bantaba, lokola soso. Bino bovandi na bino nye nyengelekete. Me na tango wana ya vote bolingi tovote bino, boza mabe, boza bato mabe vraiment, hein?
Soki bolingi ko tovote bino, bosala mosala na ntango oyo. Ntango oyo nde eza ntango ya mosala. Ntango oyo nde ezo ntango ya komonana na population. Bolobela ata mwa ndambo ya population ya Est. Tokufi lokola basoso awa, tokufi lokola bantaba. Babeti population shikote moko ya makasi, fimbo tous les jours. Mais bovandi na bino kuna na Kinshasa, bovandi kuna na bino kuna na Malweka, bovandi kuna na Bulaya, na Paris, Bruxelles, bovandi kuna nye, ata moto moko alobaka te. Ça va? Mabe te, mungoi tu. Tuko hapa mbele, tutakutanana kule mbele. Kila kitu iko na mwanzo na iko na mwisho. Mvula inaanzaka na itaisha, jua inakuya na itaenda. Alors nyie munekala tu kimya, mwikale, tunachunga siku ile tutabaulizaka kitu gani mulitusaidia nyie. Plan ya M23 kwa kweli haiko kufika Kinshasa. Plan ya M23 ni kubalkaniser pays. Kama uko unasikia wanasema Bakinois babapendake, ile ni division, banataka batie division, banaleta ubaguzi. Oh, les Kinois ne vous aiment pas, les Kinois n'aiment pas des swahiliphones. C'est comme on dit, les swahiliphones n'aiment pas les rwandophones. Unasikia? Donc unakutana kuko ile mabitu yenye ubaguzi wa rangi na ukabila. Unakutana wanakamata bana mélanger les sauces et du carotte. So unakutana mambo iko tupa make banapenda balete machonganishi katikati ya aba na aba. So hatujue ni juu ya nini, eh? Aha. Avant kidogo masasi ili hapa mvile ya Goma kulikuwa batu walikuwa wanaitwa ba armée 40. Bale ba armée 40 tulikia kutana kama ilikuwa G ya M23. Abo njo balikuwa banajigeuza banakuwa ba voleur mais armé. Abo njo balikuwa banajigeuza na mpaka leo ile G kuko gisi iko wanaicheza. Kuko petit umwe balipiga mabale umwe tunatoka zika leo, balimuingilia munyumba le M23. Tukwe tunasema ukweli. Oh, leta pesa hapa. Jua nini ya kwenda tia mubanki kama njo banki gani? Papa banampiga mabale. Sasa mu ile 40 voleurs leo isha kuwa 140 voleurs. Ilikuwa 40 voleurs mais leo inakuwa 140 voleurs. Biko njo na kuhamisha vrai kuhama, make unaama bien. Supite kwa na gari ya mzuri hapa muvile ya Goma sholale no mara pili tuone. Bo, ukuwe tu na vitu ya mzuri tuone kama utaishi. Donc nikwambie bajamaa biko napiga mapiage moya ya danger, c'est comme si habana matumaini kwamba banaweza ishi. Mais ba politicien mnanyamaza kimya. Kila mtu anakula mayonnaise kwake na anapata amani. Population yenye munasemaka oh, chie tuko watoto yenu, chie tuko hivi, tu vois. Leo nie bote ni nye kimya. Ah, mie kolomboka ndakuwa nasema umwe nikuwe nasema tu Mwenye atanichukia anichukie, mwenye atanipenda anipende, mimi nabambia réalité et vérité. Donc ni kusema siende kuume kushoto, nabambia munanyamanza kimya, mais hatuyaona prix Nobel, si vile prix Nobel hatuyaipata, hatuyapata doktere mwenye iko natetea bamama viole nini kwa hii wakati. Mais saa yenye kunakuwa amani, tutaona daktari umo mwenye atajitokeza hapa anajiita yeye ndio prix Nobel. Tutaviona hapa leo. Tutaona bengine ba député banakuwa njo shinjo ba ambassadeur de la paix, tulitetea amani ya wapi? Musiko munatudanganya, ba député provincial muko wapi? Bo bali bureau yenu iko Uvira, mwishasema nini? Mwishafa nini? Nani député mwenye aliacha kazi yake akaingia mujeshi isipokuwa tu Foka Mike? Unioneshe bengine. Mais koma amwezi kuwa na roho ya huruma, eh? Mukuwe na roho ya kimutu kome batu kwanza, sa vile batu kwanza, eh? Bo kama musikilie Kongo huruma, si musikilie basi bamamenu huruma. Na bo we peke sujisikilie kwanza huruma. Alors niko nakuuliza hivi, saa yenyewe unapatia franga unaujisha kwenu, même toi aussi tu ne peux pas penser ujiulize est-ce que réellement huu mtu meko anipatia franga juu nimupitishe hapa, huu mtu meko anipatia franga juu nifanye hivi. Eske hawezi kuwa na akili ya kujiuliza eske réellement huu mtu anataka nini huku kwetu? Tuache kwanza vile vya kusema no, unaona balisha bateki mboka misi abaya ujisha inchi. Inchi wenjo uko naujisha, humu uko nasema bateki mboka, wenjo uliujisha hii inchi. Koma bateki et pourquoi bateki mboka? Nani nde atekisa yango? Nani nde atekisa mboka oyo? Gérant ya mboka oyo eza nani? Nani oyo moto oyo atekisa mboka na biso? Isipokuwa we tu njo kunaitekisa, nani mwingine mwenye unaitekisa? So unaanza lalamika, bateki mboka, bateki mboka. Oyo eza intimidation politique. Na baambia je vous jure, leo nakia niko moto kabisa, sipendi black. Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ukitaka kuingia ndani ya familia yetu, ponda pale ku logo yetu ya Holly Official, na hapa kabisa utaingia vizuri sana bila shaka. Utakuwa umeingia, utaona namba yetu ya simu ya WhatsApp, na hapa utakuwa umeingia kabisa, na moja kwa moja utakuwa unapata habari zetu za kila siku. Ni wako Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Mulijiuliza leo Kolo Mboka iko wapi? Na nilikuwa mwe enterrement, tulienda kwanza tupa mwili ya ndugu yetu kule kujisiale kule. Tu vois? Donc unaona kuko vitu vingine mon frère, mon frère. Inaomba kuwaza mbali sana. Bakongole tulamuke. Bamama totelema lamuka yaya. Bino bolala bolamuka. Lamuka yaya. Eh? Tulamuke bakongole, bakongomani, tulamuke. Na tulamushe mafikiri yetu, mawazo yetu, masomo yetu, tuilamushe, turefreshir. Parce que kuikala ikala, c'est pas bien. Ona bachishamba basha banakimbia kwabo, banaenda ishi Cyangugu. Chishambo iko Cyangugu imasiku. Njoo kwenyeko. Njoo kwenye iko na fréquenter. Chishambo. Unakimbia sasa kwenu mbo, unakimbilia yako nini? Hapa kunaona nashimama ni ku Ruzizi, Gisenyi nani Cyangugu njoo kwenyeko. Mimi nataka nikuoneshe kama byenye munafanyaka munabifanyaka kome batu benye Abayo binye biko ndani. Mie mwenye atasemaka tena bateki mboka na mpiga lisasi ya mkichwa. Mwenye atasemaka tena bateki mboka, nani ateki mboka? Sema tu mboka oyo ba politicien nde ba mabe, toza na ba politicien ya mabe, toza na bato oyo ya politike ya mabe. Hamuna administration, masomo yenu zero, licence yenu zero. Vital Kamerhe kwenu hakuna hata nyumba moja jenga kwenu Walungu kule hakuna hata. Nyankeru, mama Nyankeru ule bibi ya presida kwabo bangali na kula dende dende, bangali na kula kwabo, hakuna hata nyumba ya mzuri kwabo Ngweshe hapa. Bo muniambie sasa, Vital Kamerhe mwenye yeye ajengaka hata wese kwabo atakuwa presida, napigania ne kwa presida. Njo mwenye M23 nataka aseme itie kwa presida, akuwe soutenu par Joseph Kabila, akuwe soutenu par Matata Ponyo na wengine na wengine. Hii tu ni vitu vyenye tunayua, tulisha drone zetu zilishaingia ndani sana. Ndio maana unaona Vital Kamerhe kusudi asinye vita iko nguvu. En plus politique ya Kongo iko mbaya sana. Burundi balitukanana tu na kutukanana. Burundi lipite na funga mpaka depuis 2015 mpaka leo. Burundi kachimama akasema no, kama ni kukufa tutakufa. Me balilima na leo yuko wanakula, wanaishi. Sasa me shijua nini hatukufungaka mpaka na shinjo tuko tunapigana vita. Masasi kunatoka Rwanda napiga Kongo, me hakuna siku mpaka ishakafungiwa. Unaona ile ni politiki ya mzuri, politiki ya kuuisha batu. Mko mnatuacha tuko tunasema juu vyenye biko mushie ni vya mingi sana na amwezi bimaliza. Vyenye biko binalala mu maroho ya batu hapa, mon frère, ni vya mingi. Na siwe kama kuko mtu mwenye iko na uwezo ya kumaliza vyenye biko mu maroho yetu. Me siku bitafunguka, we mwenye uko mbali na uko karibu utabisikiaka. Sawa vile Biblia inasema kila jicho litamuona na kila sikio litasikia. Njo na shitaambia kama kila mtu mweko kudunia atasentire kama kuna kitu kilibadilika Mkongo, na kila sikio itabisikia. Mimi ndio niko nabaambia hii kitu, munatutesa sana, inakuwa sasa sana hii tunateseka sana. Bamama njo benye biko wanashanza tafutia bapapa, bapapa biko nashinda mu manyumba ni mangura tu na kakilote. Sasa tutaishi hivi jusqu'à quand? Mpaka wakati gani tutaishi maboga? Bukavu, Goma, tutaishi muboga mpaka wakati gani? No, uikale kwanza na we muko unanisikia saa hii, uikale we njo niko naambia weye mwenye uko unanisikia saa hii, papa, mama, mtoto, kijana, we muko unanisikia saa hii, je vous parle à haute voix. We utaishi munyumba, utabaki munyumba mpaka wakati gani? Boga yako itaisha mpaka wakati gani? Non, il faut on se le dise. Leo Vital Kamerhe ashojisha kwabo Ngweshe, ashojisha Bukavu yabo, anaanza kimbilia uishe Mwenga sasa, aende mpaka Walungu, ashuke mpaka aende mpaka kule Mamwenga, ashuke mpaka wapi kule. Utokiosha kwenye iko kwenu. Suanze kwanza uzisha kwenu. Ushaanza uzisha maparcele za Burega. Unaanza uzisha maparcele za Kamituga. Unaanza uzisha maparcele kama za wapi. Munaanza tafuta kisi mtaua batu, mpoteze mavilaje yetu, mutiako batu yenu. Barega inafaa tunashimama na shie tunatetea territoire yetu. Hatusibakie tu bayuma tu, tuko tu bayuma yuma tu pale. Bandugu yetu ni lazima tutetee territoire.
Tutetee udongo ya baba, tutetee udongo wa Kongo, ni udongo wetu. Hakuna mtu mwenye atatukataza wala mwenye atatufukuza mu udongo.